Kuna baridi kama lote.
Nimerudi mzee wa viewers, nimerudi, I'm back, I'm back again.
Kileleni sio?
Beko, sio mchezo, kuna baridi, baridi ni kali. Acha tu enjoy wana Simba. Niko mimi mwenyewe naongoza ligi. Au kuna mwingine? Kuna mwingine? Mpaka sasa hivi kuna mwingine ambao niangalia kuna mwingine. Of course, acha ni enjoy ndugu yangu. Acha ni enjoy. Ulikuwa mchezo mgumu, lakini kwa uwezo wa wachezaji wangu tumepata matokeo halali. Anayebisha mwache abishe, lakini sisi tumefunga magoli halali, tumecheza mchezo mzuri, ingawa kuna watu walifanya hujuma za kutuloga, uchawi umetumika mwingi, lakini kwa uwezo wa Simba, wewe hata uje na mganga wako akae pale, sisi tutakufunga tu. Yes.
Umesema wanaobisha wabishi, wanabisha nini?
Kuna watu wanadai ile goli la Mpanzu sio goli. Sasa ni nini vile? Free kick. Au kona?
Wanasema penalti ya mchongo.
Sawa, watafute na zao za mchongo. Mbona hao juzi wamecheza hapo mpira ambao hata hivi wewe kwa samahani una enjoy ukija kuangalia Simba Sports Club. Najua una timu, lakini si una enjoy.
Mimi timu zote na enjoy.
Unanielewa? Una enjoy. Ni jibu la kwanza kwako mimi, una enjoy.
Timu zote.
Basi kama una enjoy ishi humo. Simba inaendelea kutoa furaha kwa wale ambao wanakaa visolokwinyo. Maana kuna watu wana visolokwinyo. Visoloko nini mzaji? Visolokwinyo. Sawa. Simba yangu ya sasa hivi utake usitake mimi nakufunga. Wewe useme goli sio goli, refari ashaamua. Wewe ni nani?
Bana, leo nataka kuwakuta kama ya Young African.
Unataka kutukuta? Wewe uliyaona? Mimi sijaona ndugu yangu.
Simba mmekaziwa kwa
Leo hii Dodoma, tukizungumza football, Dodoma leo ameonyesha mpira mzuri mzuri mzuri. Ingawa kuna imani fulani za kiduanzi duanzi ametumia, lakini ameonyesha mpira na wenye ushindani. Ndio maana nakwambiaje, wewe enjoy ukija kuangalia Simba Sports Club. Kwa sababu unakutana na timu ngumu ambazo zinaleta ushindani na unapata ile mchezo na tunafunga magoli mwa. Elie Mpanzu Kibisawala kamaliza shughuli. Na man of the match Elie Mpanzu. Sijasahau. Sawa. Sijasahau.
Msemaji wa Dodoma anasema na mmependelewa kwenye man of the match.
Sasa nataka apewe nani? Baba tumuulize nani? Waziri.
Amemtaja Daniel Mgore.
Amefanya nini? Kuna shambulizi gani ambalo limemkera golikipa wetu? Unajua haya mambo usipokuwa na elimu D huwezi kuelewa. Wewe umefanya kitu gani kumkera golikipa mpinzani? Leo hii Mpanzu kapewa kwa sababu amefanya nguvu, amepeleka mashambulizi mangapi kule? Elie Mpanzu kakosa magoli matatu. Unaelewa vizuri? Goli la nne kashinda. Sasa kwa nini asipewe man of the match? Huyo mtu wake kapeleka shambulizi gani? Shot on target ziko ngapi? Wasiwe na maneno maneno kwa kutafutia. Wao wamecheza mpira mzuri, lakini huwezi kuonesha mpira mzuri mbele ya Simba Sports Club. Sijui unanielewa hapo?
Bana, tukishikilia hapo hapo, nikikunukuu unasema walikuwa na imani za kiudwanzi udwanzi. Hizi ni imani za aina gani?
Imani za kibaruani, imani za kishirikina. Nataka nikukumbushe kama uliingia tokea kipindi cha kwanza, walivyoingia walienda golini kwetu, walishika shika nyavu, kwani wao ndio marefari wanaruhusiwa kufanya kile kitu? Si haruhusiwi, wanaruhusiwa haruhusiwi?
Kushika nyavu.
Yaani wao wanaenda kushika nyavu, tena nyavu ya mpinzani. Kwa maana gani?
Wachezaji.
Kwa maana gani?
Kitu cha kawaida.
Hapana. Kwani za kwao? Kwa nini wasingeshika za kwao? Kipindi cha pili, labda najua nyie inawezekana labda nyie hamuelewi kitu gani kinachoendelea. Sawa? Mimi huwaga nafanya vitu kwa ushahidi. Sawa? Kwa sababu mimi nikiangalia mpira kwa kama VAR. Si unaelewa? Hebu cheki. Hichi ni kipindi cha pili. Kama mnaona hawa wachezaji wa Dodoma walienda kwenye wavu wetu wakawa wanashika shika wakamwaga maji. Ugomvi mwingine nadhani uliona wa taulo kule golikipa wao. Sasa wewe unagombania taulo na unapigana na ule nini mshampira. Yaani hapo, ukijumlisha kuna kitu gani kinaendelea? Kwa imani zao zimewaponza.
Bana, Simba ni timu kubwa bwana.
Of course, of course.
Sikuzani kama litatokea lililotokea leo uwanjani.
Lipi sasa hilo?
Ile kusema kwamba kuna imani za kishirikina mimi.
Kwa sababu hiyo sisi tumeona, si unaelewa? Ndio maana nimekuonyesha na video. Sijaongea, nimeonyesha na video. Sawa. Wao kipindi cha kwanza wanafanya vile, kule golini kwao taulo limechukuliwa. Hivi imagine wewe, yani wewe goalkeeper professional, taulo unagombania taulo. Wewe taulo ina maana gani?
Pengine hii ndio imepelekea kupata ushindi mwembamba mliopata.
Sio ushindi mwembamba, wewe nitakupiga wewe. Wewe tuheshimu sisi. Ushindi mwembamba unaojua. Yule sogeza, sogeza mic vizuri. Elie Mpanzu alienda kama Lionel Messi.
Kama
Lionel Messi. Umeelewa hapo? Elie Mpanzu alienda kama Lionel Messi. Lionel Messi unamjua? Lionel Messi unamjua vizuri? Ndio alienda Elie Mpanzu kutafuta ile penalti. Sijui unaeleweka hapo? Ile penalti sio kama mbango mbango. Yule mwanaume alitoka na kijiji, aliingia kati kati, wakajichanganya na beki wa Dodoma, wakamla nyama. Chali, Elie Mpanzu ukimgusa kwenye boksi tegemea penalti.
Kweli akapewa Clatous Chota Chama, mtu mbadi, mtu ambaye anawauma roho watu wengi. Si unaelewa hapo? Anauma roho watu wengi. Umeelewa hapo? Leo hii si ulio naye kaonyeshwa ile penalti? Kaonyeshwa?
Aliokosa Chama?
Pale Chama hajakosa. Ile kama kafanya assist. Si unaelewa? Afu mwenye anasababisha penalti kaja akamalizia. Si unaelewa? Leo hii mpira ulikuwa ushindani sana sana sana, ila huwezi kuleta ushindani mbele ya wachezaji wa Simba Sports Club.
Kiwango chako unakizungumziaje Chama?
Najua Chama huyu sio kipindi atupumzishe kumuongelea, kwa sababu nikianza kumuongelea sitomaliza kaka. Sasa kama mtu Leo ni msemaji hapo, Leo Fernando mchezaji sasa ni mchambuzi, ameweza kusifia goli la Clatous Chota Chama. Mimi nani ninayekaa Buza? Mimi nani ninaweza kumwelezea Chama nikamaliza? Utamaliza siku utaona kama namfanyia uchawa, kumbe naleta vile vitu laza testa. Yaani umeona maajabu anayofanya hapo Chama. Anaendelea kuonesha kwamba bado yupo na bado anataka kuonesha uwezo wake. Yule kama mua, kuanza unamtafuna mtamu mpaka mwisho mtamu. Huyo ndo Chama hapo.
Bwana, pengine tuseme hii Dodoma Jiji hili ambayo imecheza na Young Africans.
Dodoma hii Jiji imeonyesha ushindani. Ndio maana jamaa pale imeonyesha ushindani wa hali ya juu. Sema mistake zao zimewagharimu, ndio basi sisi tumetoka na ushindi. Unaelewa? Haujaleta mchezo kama wa juzi. Mchezo wa juzi uliona? Yaani hata kama ulikuwa na njaa unaendelea kuwa na njaa. Mchezo wa juzi uliochezeka hapa au eleweki, watu wanapiana piana magoli tu, lakini ndani umeona ushindani. Ndio maana nikwambiaje, Simba ukija kuiangalia una enjoy, unatoka una furaha kwa sababu unasema huu ndio mpira wa ligi unaohitajika.
Bwana, Simba Sports Club mpo kileleni mwa msimamo, lakini mnaonekana hamna furaha. Mnakaa kileleni kwa muda wa masaa 24 tu, hatimaye bwana mwenyewe anakuja juu.
Kuna baridi pale. Kuna baridi. Acha nikwambie kitu kimoja, sawa? Huu mpira ni mchezo wa makosa, sawa? Anachoniongoza yeye, akishinda anapanda, lakini atakuja ataharibu. Kesho na hakika kama atapita. Kesho apiti kaka. Kesho apiti kaka. Nakupa hiyo plain nyeupe, kesho apiti.
Wanasema kesho ni dabi ndogo.
Yes, of course. Bila kuwatapeli kule. Unakumbuka kama alitapeliwa wale Namungo kwao kule.
Na Mungu
Unakumbuka lakini hizo kipindi mpaka kocha akatamani kulia. Unakumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka vizuri au ampo sawa sawa? Tupo vizuri? Yule alitamani kulia kocha. Akasema Yanga amebebwa, live Binchenga. Ifike kipindi haya mambo tuyaache. Leo hii anarudiana naye. Si marudio haya. Yanga sio hapo kwao. Si marudio anakuwa KMC marudio hayo.
KMC hapa.
Basi tegemea yule mtu kupoteza. Kaka, na Mungu haji kwa kuchekesha. Na Mungu ana hasira, na Mungu ana ghadhabu, na Mungu alizulumiwa, na Mungu utalia mimi, na Mungu alizulumiwa kaka, anakuja kuonesha hapa. Na mimi kesho nipo kama na Mungu, mshabiki bora kabisa muda wote.
Sio kwamba Namungo ndo anageuka ngazi ya kuwarudisha kileleni Yanga.
Hawezi. Umemsikia akili Mgunda? Umemsikia maneno yake? Yule mzee aongei sana kama vile yule kocha wala wapi yule kocha wa Mashujaa. Yule anaongea mara chache tu, afu anakuambia subiri kazi utaiona. Subiri kazi utaiona. Kesho njoeni hapa, njoeni muone mpira wenye ushindani. Kesho hiyo njoeni muone mpira wenye ushindani. Kama leo hii walivyosema kwamba njoeni muone Dodoma anavyomkazia Simba, lakini kwa bahati mbaya leo hii Simba tumeondoka na ushindi, na sasa hivi tunatamba na tunatamba, na sio kutamba tu, naongoza ligi. Sio, unanielewa jamani, ndugu waandishi?
Mbona kama unaiogopa Yanga ukizungumza hivyo?
Ehe, sadakta. Yule Yanga kitu ambacho naomba, najua kwenye ligi tushamaliza naye, nikutane CRDB. Hiyo ndio namuombea. Mimi Azam nitamwombea ubaya wote, nitamchomea kuruti Azam afunge. Mimi nitamalizana na wale wa Coast, nakuja kukutana naye. Si unaelewa? Nakuja kukutana naye. Wapi? CRDB. Mimi nataka nikuonesha kwamba kwa nini namhitaji yule mtu. Sitaki kumkimbia, namtaka yule mtu. Namtaka yule mtu. Chukua neno mwandishi, namtaka yule mtu with or without
Young Africans.
Young African. Namtaka. Hapa kwenye ligi zimebakia mechi 5 tu kama sijakosea, si ndio ndugu waandishi? Zimebakia mechi 5.